Habarini ndugu zangu wa Tanzania. Kuna hii taarifa ya utapeli ambayo imetokea wilayani Korogwe mkoa wa Tanga na ni mtaa huu wa Bagamoyo. Nadhani kwa wakazi wa Korogwe mtaa huu wa Bagamoyo mnaujua, lakini taarifa hii nalenga kwa Watanzania wote kwa ujumla, kuweni makini sana na huu utapeli. Sasa kuna ndugu yetu alikuja kututembelea. Kuna hawa wakala wanaotembea wanakuwa na mabango ya mitandao ya kijamii kama Tigo, Airtel, Voda na Halotel. Yes, wanajitambulisha kwamba wao ni mawakala wanafanya huduma hizo za mitandao ya simu. Sasa ndugu yetu huyu bila kujua na bila kufahamu, kuna huduma ambayo wao wamemweleza akawa amependezwa nayo. Sasa wakati anapatiwa hiyo huduma, kumbe hao watu nipende tena kuwafahamisha, wanakuwa ni wakaka wawili na mdada mmoja. Ukiwaona popote pale kwako, kwa hao wakazi wa Korogwe, kwa wakazi wa Korogwe, mtaa Bagamoyo, kwa Korogwe nzima nazungumzia, lakini hii taarifa ningependa pia kuwataarifu pia Watanzania kwa ujumla. Yes. Sasa kwa wakazi wa Korogwe ukiona mdada mmoja na wanaume wawili, kuwa makini sana, hao ni matapeli. Na utapeli huo wameufanya kwamba kwa huyu ndugu yetu akaelezwa hiyo huduma ambayo yeye alikuwa anaitaka na hakupatiwa hiyo huduma ambayo yeye anataka, ila kilichotokea kwa kuwa mtandao ulikuwa ni Mixx by Yas, walichokifanya ni kumuunganishia huduma ya Nibustishe. Alafu baada ya hapo, baada ya kumuunga Nibustishe, wakakopa kiasi cha shilingi 28,000. Baada ya hela hiyo kuingia ya mkopo kwa huyu ndugu yetu, ile hela wakaituma kwenye namba yao ya simu, ambayo namba hiyo ya simu waliotuma ni ndo za kwao, ambayo sio ya mtandao huo wa Mixx by Yas, ilikuwa ni ya Airtel. Sijui hapo mnanielewa hapo. Na hiyo ilikuwa ni baada ya kumwambia ingiza namba ya siri ambayo walimpa simu aingize yeye namba yake ya siri. Kumbe wakati huo namba ya siri anayoingiza kumbe ilikuwa ni ya mkopo ambayo wao walienda kukopa shilingi 28,000 tu. Baada ya kuingiza hiyo namba ya siri, ikawa ule mkopo umeingia kwenye simu ya huyu mgeni wetu. Yes. Baada ya hapo sasa, baada ya dakika kadhaa, masaa kadhaa, ndio baada ya kugundua katika miamala, ndio huyu mgeni wetu akawa ametambua kwamba kuna miamala imefanyika pasipo yeye kufahamu. Ndipo tukaweza kumsaidia kupiga simu ya nini Mixx by Yas kwa Tigo. Ni kweli Tigo akathibitisha kuna huduma hiyo ya Bustisha iliunganishiwa, na muda huo huo ni kweli walipokuja hao vijana, lakini baada ya kuunganishiwa hiyo huduma, hao vijana hao matapeli walikopa hela halafu wakajitumia. Ni kweli Tigo amethibitisha hilo. Kwa hiyo kilichofanyika hapo nilibidi tu ni Tigo akatushauri wabadilishe namba ya siri katika namba hiyo ya siri aweke namba ya siri nyingine. Tigo wao baada ya kuwapigia Tigo namba 100 wakasema badilisheni tu namba ya siri na lipa hicho kiasi cha hiyo 28,000 iliyokopwa. Umeona? Maana Tigo tulioambia kwamba kuna namna ya kurudisha, kwa kuwa huo ni mkopo, kurudisha inakuwa ni changamoto. Yes. Kwa hiyo kilichofanyika hapo ni kulipa deni na kujitoa katika huduma ya Bustisha ambayo ni ya mkopo. Kwa kuweni makini sana ndugu zangu wa Tanzania na wakazi wa Korogwe na watu wa mtaa huu wa Bagamoyo, kuweni makini. Hapa naongea na Tanzania nzima pia. Kuweni makini sana na huu utapeli wa hawa vijana wanajiita ni mawakala, wanatembea na kwa ajili ya kutoa huduma za simu kama Tigo, Airtel, Voda. Yes, wanajitambulisha kwamba wao ndo wanafanya hizo kazi. Yes, kuweni makini sana. Na in shortly tu, mimi sioni sababu ya wewe kupatiwa huduma ya hao yani kupatiwa huduma kwa wakala hao wanaotembeza tembeza line sijui nini, sioni sababu. Ni sawa ni ajira za watu, lakini Hizo ajira wengine wanazitumia vibaya. Yaani ni kweli kuna wengine ni kazi zao kabisa na hawadhulumu mtu, lakini sasa katika ni changamoto inakuja ni pale ambapo wengine wanatumia fursa kufanya utapeli. Yes. Kwa hiyo ushauri wangu kwa ambao ukiwa na ili tatizo lisiweze kukutokea au kusiwe na hizi changamoto, mimi ninaona ni bora kuwe na, yani kuenda katika kama ni Tigo Shop kupata huduma katika Tigo Shop au Voda Shop, Airtel Shop, Halo Shop. Yes, katika hizo huduma za shop, nenda shop husika, mtandao husika ukapate huduma, lakini achana nao na hawa wanaofanya nini, shughuli sijui wanakuambia wanafanya huduma za mitandao ya simu, watakutapeli. Wengine wanakuwa kweli sio watapeli, lakini wengine ni watapeli. Sasa hizo roho utaweza kuamini roho ngapi? Sasa ili kuondokana na hiyo changamoto, ukiwa na process hizo hizo, wewe ni bora tu uende katika shop husika, mtandao husika. Na zingatia, usitoe namba ya siri yako, namba ya siri ukampatia mtu. Hapo ndipo utapeli unapoanza. Mtu akikwambia tu taja namba ya siri, achana naye. Namba ya siri ndo chanzo cha mtu kufanyaje, kutapeliwa. Kuweni makini sana. Namba ya siri sijui au kitambulisho sijui cha NIDA ili cha nini. Na maana wengine wanafanya kitambulisho cha NIDA, mtu anakuta kuna ile mtu bwana nataka kusajili line lakini sina namba ya nini ya NIDA. Unakuta huyo wakala anakwambia namba ya NIDA, namba ya NIDA ipo, tunakusajilia. Sasa yeye anaitoa wapi hiyo namba ya NIDA? Kwa hiyo ni kitu ambacho unakuta ile namba yako ya NIDA kumbe ndo anaitumia kusajilisha. Unakuta unatumia laini ndani ya muda mfupi, unaletewa message kwamba kahakiki namba yako ya nini ya NIDA. Yes. Kwa hizo hayo matukio yanatokea jamani, hayo matukio yanatokea. Mimi leo nimeona hii swala imemtokea mgeni wangu, nikaona nisiweze kukaa kimya, niwaeleze wa Tanzania. Lakini pia hili swala lilikuwa ni kuwalenga wakazi wa Korogwe na Tanga kwa ujumla, hususani Korogwe na mtaa huo wa Bagamoyo, lakini nikaona hapana, nitoe kwa Tanzania nzima. So leo wamepita Bagamoyo, wametapeli Bagamoyo, kesho watakuja mtaani kwako watatapeli. So hii changamoto ili sikutokee, maana ilishatokea huku kwa mgeni wetu, na mimi sipendi ikutokee wewe. Kwa cha kufanya hapo ni kuchukua tahadhari. Nishasema hawa wanakuwa ni vijana wawili, wanaume wawili, mdada mmoja. Kwa hiyo wanamtumia huyu mdada kuwa chambo cha kukulainisha kuingia kwenye mfumo, na ukishaingia kwenye mfumo ndio kama hivi, mfumo wao ni kutapeli. Kuwa makini, wanaume wawili, mdada mmoja, popote pale utakapowaona. Asanteni sana ndugu zangu wa Tanzania, niwatakie kazi njema. Have a good day.